Naam, ni muda na wakati mwingine tena ambao tumebahatika kukutana na dada yetu mzuri kabisa, na nadhani ukimtazama unaweza ukaona mtu unamfananisha naye hivi. Yes, unachokiwaza ni hicho hicho, nami ndivyo nilivyomtazama. Nadhani wengi tunamfahamu Kajala na anajulikana vizuri kabisa, ni dada ambaye muda mwingi yupo kwenye mazoezi lakini pia na neema za Allah ambazo kiukweli Mwenyezi Mungu amemjalia na ni sawa na tulizo nazo na mdogo mtu hapa ambaye kiukweli binafsi naenda kupiga naye story mingi mingi, na tunafahamu kwa wale ambao wanafuatilia sana anaweza kawa anamjua kidogo, lakini kwa wengine ambao ni mara ya kwanza leo kukutana naye anaitwa Shonda. Kwa nini niko naye leo? Kuna mambo mengi sana ambayo yakimhusisha dada Kajala katika mitandao ya kijamii na mengi yameanzishwa na Mwijaku na Team Konde Gang. Tutajaribu kujadili hapa mawili matatu, ingawa wanasema mahusiano ya watu huwa wengine hayatuhusu. Sasa wale tayashakuwa mastaa na sisi tumefanya juhudi kubwa sana mpaka kuja kumpata Shonda hapa. Shonda, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema mzima?
Mimi si jambo. Nikisema umependeza nadhani itakuwa ni jambo ambalo linajirudia kwa sababu wengi naamini wamekuambia hivyo, lakini naweza nikasema unaonekana poa sana mwanangu.
Ni kawaida yangu.
Au ndio? Nini siri ya kung'aa hivyo?
Jamani, matunzo.
Wow. Kuna watu wanatunza au sio?
Au basi.
Tumegee kidogo Shonda. Unajitunza mwenyewe unatunzwa?
Najitunza mwenyewe.
Shonda.
Najitunza mwenyewe.
Mbona kama kuna mwana hapa ananyimwa credit zake?
Wewe umeona?
Utamuonea wapi rafiki yangu?
Sasa je?
Haya bwana, Shonda katukazia. Ko yuko single. Hapana, hajasema na wala sitaki niseme. Harakati zinaendaje lakini msamo?
Namshukuru Mungu.
Au sio?
Yeah.
Kajala kwa wengi, baadhi ya watoto 2000 ni mama yao. Na ni mama ambaye wanamtazama. Na kwa wengine ni bibi, maana tayari Paula ameshampa ukubwa huo. Lakini wewe kwako ni dada kabisa. Tumesikia yanayoendelea kwa sasa. Watu wameplani kabisa kuandamana kwenda mpaka nyumbani kwa Kajala. Kabla hatujajikita zaidi kwenye hilo, wewe binafsi unahisi ni sahihi kwa Kajala kurudi kwa Harmonize kipindi hiki?
Hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Ingawa anasema mapenzi hayaingiliwi. Na hata kipindi kile tulivyoingilia mahusiano yao akaja kutudhalilisha sisi wa Mbeya. Tukabaki mdhaliliko, mdhaliliko. Lakini kwa mimi binafsi sioni. Na hata kama akiamua kufanya hivyo basi atakuwa anajidhalilisha. Yeah.
Ni wengi wanasema Kajala akirudi tena kwa Harmonize thamani yake inaweza ikawa inashuka zaidi. Lakini wengine wanasema nyota ya Kajala na Harmonize vinaendana sana, wakiwa pamoja ni watu ambao huwa wanafanya mafanikio, wanapata mafanikio makubwa sana. Hili kwako unalionaje?
Ni kweli, lakini kwa upande mwingine si sahihi, kwa sababu unajua sisi wanawake tuna tabia moja hivi. Hatunaga ile kumtolea mwanaume siri zake. Unaona? Ya ndani anabaki kuwa ya ndani. Ila kwa upande wa mwanaume ni rahisi sana, kwa sababu yani ili apate kiki fulani hivi, unaona? Na apate sifa fulani hivi. Yule nishapitia kuna moja mbili tatu, lakini kwa mwanamke hiyo hana, na huo muda hana, unaona. Kwa hiyo ukijeba alichokifanya kipindi cha nyuma cha kumdhalisha dada yetu sio kitu kizuri. Unaona? Yaani inakuwa kama vile mwanaume haujafundwa. Unatoa siri zako za ndani. Yes. Kuna msemo unaita nini? Msungo. Yes. Si vizuri. Yeah.
Kwa kikubwa ambacho kinaweza kaa kinamnyima uhuru zaidi Harmonize kwa sasa kurejea kwa Kajala ni kwa sababu aliyasema mengi baada ya kuachana.
Mwanaume ana aibu. Mwanaume tena mshenzi mpumbavu kama nanili huyo kijeba sijui Harmonize. Hey, hey. Yaani kurudi kwake anaweza kurudi kwa sababu anachokihitaji si ni kiki.
Atrendi, aendelee kutrendi. Kwake sio shida. Mwanaume anaga aibu, lakini kwa mwanamke ni aibu kubwa sana. Yaani mwanaume kakudhalilisha, kakufanyaje, yuko moja mbili tatu. Kurudi kwake labda uwe na moyo jamani. Mimi siwezi. Siwezi.
Okay. So ukipata nafasi, tunajua na tunafahamu kwamba kama ulivyotangulia kusema uzuri, wewe ni mtu mzima na unaelewa unachokisema. Umesema ni ngumu sana kwa kuingilia mahusiano ya watu. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwafurahisha wengi baada ya Harmonize kumuimba tena kwenye wimbo, kwenye ngoma ambayo ameshirikishwa na Ibra, alisema wengine wote ni wapenzi lakini Kajala ni mama lao, yaani kwamba ni mama yao, akionyesha kabisa kwamba anathamini uwepo wa Kajala na mambo mengi ambayo anayafanya Kajala. Hili la Harmonize, wengi wanasema kweli alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Kajala, labda utoto tu ndio ulikuwa unasumbua. Huoni kama inaweza kuwa linambeba sasa kumpa ujeuri zaidi kwenda kumueleza Kajala kwamba da, ulikuwa utoto, saizi nimekuwa?
Unajua kuna vitu fulani hivi unaweza ukawa unampa mpenzi wako ili asifanye kitu fulani. Unaona eh? Lakini kumbe unajikuta unatumika pasipo kujijua wewe. Ndio kama vile kunanili kwa Kajala ananilia anavyotumika kwa Harmonize, unaona eh? Kajala alikuwa real. Unaona eh? Alikuwa yani ameingia miguu miwili, yes, acha nitengeneze nini? Nitengeneze familia na huyu mtu, unaona eh? Ili niwe na maisha mengine tofauti na niliyokuwa nayo. Lakini mwisho wa siku kaja kuambulia vitu ambavyo sivyo. Unaona, mwanaume alikuwa kimaslahi zaidi, yani ili aendelee kukiki na kutrend na kuzungumziwa, unaona, hakuwa kama alivyokuwa Kajala, unaona. Kwa tuseme tu kwamba hivi, yani mwanaume alikuwa na utoto mwingi. Yes.
Ndo amekuwa saizi sasa anataka kurudi, japo ile hajalizungumza Harmonize moja kwa moja, lakini wengi wanaamini kama ameshaanza kuzungumza kina Mwijaku, amesema mwenyekiti wa maandamano atakuwa ni Sam Chaupole ambaye ni manager saizi wa Ibra. Watu wanajua kabisa ili limetoka ndani ya familia hii ya Konde Gang. Unahisi lakini kama kweli Harmonize kawatuma ni njia sahihi aliyoitumia, kwa nini asiende mwenyewe kwa Kajala?
Mimi nitarudi pale pale, anajikosha.
Kwa alijiimbia.
Kajibia mwenyewe kwa sababu hivi kweli hivi, hebu tuongee ile real. Unaona eh? Wewe ni mwanaume. First time mmekuwa na mahusiano, unaona, imeenda tu vizuri. Lakini ukaja kutengeneza kiki ili kumchafua tu mwanamke ambaye uko naye, unaona. Bado hapo hapo mkaja kuachana, mkaja tena kurudiana, unaona. Akakusamehe kwa moyo wote na pete juu, akakubali, lakini bado ukaendelea kumzungumzia vibaya.
Pete juu kakubali kuolewa.
Afu bado tena unakuja zinamtosha kweli? Eh? Mimi nahisi hayuko sawa kisaikolojia kabisa.
Si ndo mizigo?
Haijalishi wangapi kumtana na mizigo, basi atafute hao.
Ndo alijaribu kwa Posh Queen kashindikana.
Alafu bahati nzuri sasa dadangu Kajala ni OG, sio fake kama ya hao wengine, unaona, mabonye bonye. Baada ya muda fulani lazima waende wakarekebishe tena. Lakini la Kajala ni OG, unaona, halina haja ya kusijui fanya fanyaje. Unaona, afu liko very smart, afu limekaa vizuri kuliko ya hayo yaliyochongo chongo au ovyo ovyo. Unaona? Kwa hiyo abaki huko huko,
Asirudi.
asirudi. Na hata kama nanili ni maandamano, waandamane tu, lakini dadangu Kajala tafadhali, yani chonde chonde, usituaibishe tena kwa mara nyingine. Tunakuomba tu usirudi kwa yule kijeba, kile kimsungo kile akijafundwa na wazazi wake, usirudi ndugu yangu. Tutadhalilika bure. Mimi sitaki.
Amna Rajabu kakua saizi.
Hakuna wewe bado. Hapo bado tu. Sema tu yeye na Poshi sijui ameacha vipi, unaona? Ila hapo mbele akija kupata mwanamke mwingine tutayajua tu.
Ya Posh.
Tuwape tu muda, tutayajua tu. Yaani tutajua.
Kwa kosa kubwa mwamba hana siri.
Hana siri, yani hana iki. Ndio maana nasema hajafundwa yule, arudi kwao. Sijui mzazi wake naye Au basi tusihusishe wazazi kwenye mambo ya kijinga.
Naam, nimependa kwa sababu tumeishia hapo. Of course wakati mwingine nasema mtu anayekueleza ukweli ni bora zaidi kuliko anayekusifia katika kila jambo ambalo ni la kijinga. Na nilichokupenda ni kwamba umemweleza ukweli Harmonize. Kukubali ama kutokubali inabaki ni haki yake ya msingi. Ye mwenyewe pia anaweza akakubaliana na huo ukweli au akaupinga. Kama dada, kama mtoto wa kike ambaye tunakutegemea pia vile vile watoto wa kiume, ni kosa lipi kubwa ambalo Harmonize analifanya mtoto wa kiume yeyote ambaye anapenda maisha ya kuishi kwenye mahusiano asije akajaribu kulifanya hata kama mahusiano yameharibika?
Ni kutoa siri za ndani. Yaani hicho kikubwa ndicho kinachowakosti wanaume wengi. Unaona? Mahusiano ya ndani ni ya ndani, ya nje ni ya nje. Ya ndani usihusishe kuwa ya nje. Unaona? Hata kama tumegombana vipi au tumeachana kwa kashfa mbaya, basi kuwa na kaba. Ibaki kuwa siri. Je, yeye akiamua kuyatoa yako
Na mnatuzalisha vibaya mkiamua.
utabaki vipi labda? Yani Kajala siku akiamua na yeye yani afunguke ya moyoni itakuwaje? Na ndio maana siku zote wanasema mwanamke ana uvumilivu sana, afu analinda heshima fulani hivi. Yes. Na sisi wanawake huwa sio walopokaji. Ukimwona mwanamke kalopoka, ujue yani kafanya kitu kikubwa cha kinyama ambacho yani kukivumilia sio kweli. Unaona? Na ataongea lakini hataongea yote. Ataongea tu ni machache ambayo ya juu juu tu, unaona? Lakini yale ya ndani zaidi hawezi kuyazungumza. Na ukiona mwanamke hivyo, basi wakalelewa mtaani.
Shonda kafundwa.
Sisi Wasukuma na Wakurya kwa tunafundwa tukiwa tunakuwa kuwa, lakini sio kuwekwa ndani, sijui kufundishwa kukatika, sijui kufanyaje. Kadri stage inavyofikia ndo nafundishwa kama kutandika kitanda, kuosha vyombo, kupika, kufanyaje na jinsi ya kuishi na mwenza wako au mumeo. Hauwekwi ndani, hapana. Unaona? Yaani kama vile ukifanya kitu, yani ukifanya kitu unaambiwa ina maana kwa mume wako utakuja kufanya hivi. Fanya fanya fanya. Kwa hiyo unakuwa inakaa kinyuma. Ukitandika kitanda vibaya unaambiwa ina maana kwa mume wako utakatandika hivi. Fanya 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 hivi. Unaona? Kwa unajikuta aha, kwa hiyo ni mume wangu napaswa nifanye hivi. Na nikiwa nje napaswa kufanya hivi. Kwa hiyo hata kama ukikutwa umeongea kitu kingine nje afu kaja kuna nini kujulikana kwenye familia, ukaja kutwa ehe, kwa mfano ongea nini? Ina maana hata siri zako za ndani utakuwa na nini 1 2 3. Aha, kumbe kwa ile inakuwa inakujenga akili, inakukaa, unaona. Yaani mpaka unakuja kukua tayari akili ishakomaa, unajua kabisa hapa nikiolewa kuna 1 2 3, kuna 1 2 3 hivyo. Lakini si kuwekwa ndani, sijui kufundwa, sijui kufanyaje, sijui tuna kila stage ikifika tuna yes.
Kuna somo kwa watoto wa kidijitali hapa bwana. Naona kuna mazito hapa eh. Imetoka kwa Harmonize, saizi imekuwa kwenye uhalisia wa jamii kabisa. Naamini ni wengi wanajifunza kutoka kwenye hili unalozungumza. Shonda, kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, Kajala kwa wengine ni dada yetu kama ilivyokuwa kwako, lakini pia kwa wengine ni mama yao na wengine bibi yao ambao wamewahi kupata watoto. Ukipewa maneno mawili sekunde chache kabisa, kipi unaweza kumwambia kwa saizi Kajala? Kwa sababu ninachompongeza amenyamaza, hajataka kuingia kwenye mkumbo ambao watu wame kakaa kimya, na nimesikia watu wametangaza show tarehe 31 Mtwara. Sasa sijui ndo upepo unapita, sifahamu. So kama mdogo mtu, una kipi cha kumwambia Kajala sekunde chache sana?
Mimi kwa upande wangu nampenda. Afu ndo role model wangu.
Okay.
Yes, katika masuala ya tasnia ya filamu. Ingawa yeye kapumzika, ila nilikuwa namfuatilia sana. Ni mwanamke mmoja vijasiri, unaona? Haogopi, hatishiki, hatishwi. Unaona? Yaani hata kama kikitokea kitu akatukana, akafanyaje, akadhalilishwa, hawezi kuongea. Anakaa kimya. Huyo ndo mwanamke
Ambaye ni
Kajala.
huyo ni mwanamke ambaye ni Kajala. Si maneno yangu, ni maneno ya Shonda hapa. Wherever you are Kajala, pokea maua yako na uyanuse ungali hai. Ni maneno ambayo yamezungumzwa kutoka moyoni, lakini Nampenda.
Sana, yeye nampenda sana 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 sana, nampenda.
Okay.
Yes.
I wish ningepata mmoja na mimi aniambie hayo toka moyoni bwana. Hii ni Hatua TV, mpaka muda na wakati mwingine tena, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Huyu anaitwa Shonda. Mitandao ya kijamii inapatikana?
Instagram napatikana le_princess_shonda.
Okay. Sawa.
Yes.
Tafute huko _princess_Shonda. Mpaka muda na wakati mwingine, sisi tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.